Right there. Now it's over to Harden. Harden sets, fires, hits! Cold-blooded three by James Harden. And a timeout.
E bwana, weekend iliyopita mambo hayakuwa mazuri kwa viongozi wa ligi kwa upande wote mashariki na magharibi. Nazungumzia Golden State Warriors pamoja na Boston Celtics. Yes bwana, wote hao walipoteza game zao. Boston Celtics wamepoteza kwa Orlando Magic kwa kupigwa vikapu 103 kwa 95, au sio bana? Na vile vile Golden State Warriors walipoteza weekend iliyopita kwa kupigwa vikapu 116 dhidi ya 108 ambavyo walivipata, na hiyo game ilikuwa ni kutoka kwa Houston Rockets ambao walikuwa wako on fire kweli kweli, wakiongozwa na Bad Gang mzee Madevo, au sio bwana, Mr James Harden.
Have won 14 straight road games coming into today's game. Harden steps back and drills it.
Katika wiki iliyopita Giannis Antetokounmpo anatajwa kama ni mchezaji mwenye asili ya Kiafrika aliyefanya vizuri zaidi, so bado anaendelea kufanya poa kila wiki. Jina la Giannis Antetokounmpo hawezi kuacha kulitaja kwenye games za NBA. Umekuwa ni wakati mzuri pia. Wiki iliyopita tumeweza kuwazungumza yeye na Joel Embiid kama ni vijana ambao wana asili ya Kiafrika ambao wametajwa kwa mara ya kwanza wote, au sio bwana, kwa pamoja katika timu ya All Star kwa mara ya kwanza katika historia ambao watakuwa ni starters, okay? Mchezaji mwingine wa Kiafrika ambaye amefanya vizuri ni Clint Capela kutoka Houston Rockets ambaye yeye aliongoza Houston Rockets kuwapiga Golden State Warriors kama ambavyo nimekuambia awali. Yeye amepata double double, okay? Akiwa na wastani wa pointi 14 na rebounds 8, lakini pia katika ile game ambayo wamewapiga alikuwa amefanya vizuri kwa kufunga pointi 18, au vipi bwana? Na leo kwenye wachezaji ambao wamefanya vizuri, Victor Oladipo, Marekani mwenye asili ya Kinigeria, ameiongoza Indiana Pacers kuipiga timu ngumu ya San Antonio Spurs kwa vikapu 94 kwa 86, ambapo Victor Oladipo amepiga points 14, rebounds 4 pamoja na steals 3. Kwa hivyo vijana ambao wana asili ya Kiafrika bado wanaendelea kufanya poa sana. So msimamo unakuwaje baada ya kupoteza kwa Boston Celtics na Golden State Warriors? Bado wamekuwa wanaongoza katika kanda ya mashariki. Okay, Boston Celtics wanaongoza wakiwa wameshinda game 34 na kupoteza 13, wakati ambapo Toronto Raptors ni wa pili wakiwa wameshinda game 31 na kupoteza 14. Cavs, Cleveland Cavaliers ni watatu wameshinda game 27 na kupoteza 18. Upande wa magharibi Golden State Warriors wanaongoza wameshinda game 37 na kupoteza 10 sasa, na Rockets, Houston Rockets ambao waliwafunga Golden State Warriors wameshinda game 32 na kupoteza 12, wakati Minnesota Timberwolves wameshinda game 30 na kupoteza 18. Minnesota Timberwolves ambao wanaongozwa na Jimmy Butler inaonekana si timu ya kuichukulia poa, na kwenye playoffs wanawezekana kufanya jambo hawa. Tayari tunaona kuna upinzani mkubwa baina ya Golden State Warriors na Houston Rockets kule West, lakini pia Timberwolves wanaonekana kuwa ni tishio sana, na wakati mzuri wa Jimmy Butler ndio unaweza ukawa ndio tishio zaidi kwa timu ambazo zinapatikana kule West Coast ambao kunatajwa kuwa ndio kugumu zaidi.
This city, this organization end up at. I want to win a championship. That's the only reason why I play this game.